Kwa majina naitwa Isaac Mwambona na ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ndiye mgombea ubunge wa jimbo la Busokelo kwenye uchaguzi huu wa 2020. Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana. Naomba ridhaa hii kwa wana Busokelo. Nina vipaumbele vyangu kwa sababu nafahamu Busokelo kero, shida, matatizo yaliyopo kwa ndugu zangu hawa wananchi wangu, na imani nikipata nafasi inaweza ikawa pengine ni mwisho wa hizi shida, kwa sababu tutaenda kuzisemea bila woga, kwa kujiamini na kwa kujua mazingira yaliyopo kwenye jimbo letu. Vipaumbele vyangu ni miundombinu, masuala ya afya, masuala ya elimu, masoko ya mazao ya biashara na chakula. Pia nitahakikisha ninapambana kuhakikisha tunaenda kuuliza, je, tuna rasilimali gesi, ni kwa namna gani inatunufaisha hiyo gesi? Kwa tutaenda kuchunguza hiyo mikataba. Lakini pia kikubwa zaidi kwenye masuala ya miundombinu, tutahakikisha tunapambana kupigania tupate barabara za lami, kwa sababu barabara za lami ni kichocheo kikubwa cha uchumi sehemu yoyote ile. Vyote hivyo tunaenda kusimamia kuhakikisha wana Busokelo tunaenda kusonga mbele. Lakini ukija kwenye masoko ya mazao yetu yaliyopo Busokelo ambao ni kero, ni shida, hayana faida kwa wakulima wetu. Mimi moja kwa moja kwenye soko, kwenye zao la ndizi, nitahakikisha nikishinda, cha kwanza ni kuwaunganisha wakulima wa ndizi wa Busokelo. Baada ya hapo, kama mbunge, jukumu langu ni kuwatafutia soko, na nina soko la ndani nimeliona Dar es Salaam pale Mabibo Market. Nitakachokifanya kikubwa kwa wakulima wa ndizi ni kuhakikisha anapambana, anapata gari Scania kipisi au tandem ambalo litabeba ndizi ya mkulima wa Busokelo anapeleka Mabibo moja kwa moja sokoni. Ushuru ni shida, waandishi wa habari Busokelo. Watu wananyanyaswa hata kwa kitu kidogo. Mtu ameuza kuku mmoja, ameuza mkungu mmoja, anatakiwa alipe ushuru. Mimi nitaenda kuishauri halmashauri nikiwa mbunge, tutafute miradi mingine ya ndani ya halmashauri ili kuwapunguzia mzigo wale ndugu zetu wa mama zetu ambao wanalipa ushuru. Vyanzo hivyo vya mapato ni pamoja na tunaenda kujenga masoko mazuri ya kisasa Mwakaleli, Kandete, Ruangwa, Ntaba na Rufiji. Ninawiwa kwenda kuijenga Busokelo. Tuna mengi ya kuzungumza kwa wananchi wetu tutakapoomba kula. Kuna swala la elimu, tutajitahidi shule zetu za kata zote zijengewe mabweni, na tushauri pia tupate angalau jengo lingine kwenye hizo shule ili vijana wetu waweze kujifunza ufundi, ili hata akifeli ameshindwa kwenda advance, aweze kujiajiri mwenyewe kwa sababu atakuwa amepata ufundi. Mimi ndugu yangu mwandishi wa habari ni mtoto wa Busokelo na nina dhamira ya dhati kabisa kutoka moyoni kuwatumikia ndugu zangu hawa, na kwa sababu ninaamini katika ushirikishwaji wa umma katika maamuzi, nitakuwa nao bega kwa bega. Nitaweka utaratibu wa kufanya mikutano na wao kila baada ya miezi 3 kujua ni kwa namna gani yale tuliyoyaahidi, ni nini tumefanya, ni nini hatujafanya na nini kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, mimi nitakuwa bega kwa bega na wanabusokelo masaa yote, muda wote, na nitaenda kuzungumza nao muda wote kwenye kata zao. Wao ndo wao ambao wataniambia mtoto wetu tunataka hiki, tuliahidi tufanyie kitu hiki. Sitaweza kubadilika.